Mimi nilienda hospitali nikaambiwa kwamba nifanye operation, nilienda Makiungu. Wakaniambia nina shida ya goti. Goti limeisha uroto. Kwa hiyo nitafute milioni 10 mimi niende hospitali.
Yesu amelipa.
Nikafanyia operation. Leo sijatoa hata mia mimi.
Hallelujah. Amen.
Eti nini kimetokea? Nini kimetokea?
Mchungaji, nilikwambia pale, nilikuelezea.
Ukasema goti limeisha mlenda.
Nikamwambia mchungaji, mimi goti limeisha mlenda. Ni kama miaka 5 hivi mimi nauaga ili ile MUHIMBILI ukafanya operation. Mara nilienda Makiungu akaniambia huko hatufanyi, tunafanya Dar es Salaam. Wakaniambia nenda katafute shilingi. Huyo mchungaji akaniambia mama, hata sitaki kukufariji, hata ukiwa na bima wala huwezi kufanyia operation kwa hela ndogo. Kwa hiyo wewe jitahidi tu. Nakuuliza una bima? Nikamwambia sina. Akaniambia tafuta milioni 10 ukafanyia hiyo operation.
MUHIMBILI.
Leo ndio namshukuru Mungu, mimi sijatoa hata mia.
Bwana amekuponya.
Hallelujah.
Nilikuwa siwezi kuruka hili goti, siwezi.
Sasa hivi unaweza ukaruka ruka.
Hebu ruka.
Ninaweza kuruka.
Hebu ruka.
Ninaweza kuruka.
Huyu ni Yesu. Amen.
Namshukuru Mungu jamani. Mungu anatenda jamani.
Amen.
Hata kwako anatenda. Usikate tamaa, atatenda hata kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na hilo tatizo ulikaa na ulidumu nalo kwa muda gani?
Sasa hivi ni kama mwaka wa 7.
Kama mwaka wa 7.
Ndio, ni mwaka wa 7 sasa hivi.
Jamani, haya ndio mambo ya Yesu.
Amina.
Amen.
Miaka 7 ndani ya dakika 2 tu. Mambo ya Yesu. Barikiwa sana. Mungu akubariki, simama na Yesu.
Asante mchungaji, na Mungu akubariki sana.
Wow.
Amen.
Amina. Asante sana.
Amen.
Ndio.
Barikiwa sana.
Amina.
Unala zaidi mama?
Mchungaji,
Unala zaidi? Utamtumikia Yesu, si ndio? Kazi yako sasa ni kumtumikia yeye.
nitamtumikia usiku na mchana. Amina, nitamtumikia. Amina.
Shangilie Yesu. Amen. Kuna mwingine mwenye ushuhuda?